Tangazia kwamba kikao cha tarehe 18 mwezi wa kwanza ni kikao halali kinayofanyika uwanja wa Leinebunye, ndio vikao vya boma wa Uwavi ndio wanakaa, na boma letu ashiriki vikao na wanawake. Vikao ya boma ni wanaume tupu. Kwa hivyo kama kuna vikao vingine vilivyokaa na wanawake ni batili, na wale wanayezungumzia kwamba mimi ndio namweka Meleji kwenye nafasi na isimamia kama mkuu wa boma hili, lakini wananchi ndio wamemchagua, wamempenda, na hatuna mtu yote aliyepinga, hatuna pingamizi yote. Kwa hivyo wote, hata kwenye uwanja wetu wa mkutano niliwaambia wananchi warudi, wale walikuwa ni wanapotosha, Kalanga alikuwa anawapotosha kwamba Solomon ndio anafanya kumteua nani Meleji, wakati sio kweli. Ni boma letu la Uwavi ndio wamehitaji kupata kiongozi.
Pengine kama wewe sasa na tuhuma ambazo amekupa wewe unazungumziaje?
Kwanza tuhuma zake nimejibu kwenye baraza kuu la Maria kimaandishi, na yeye ana nakala kwamba mimi ni kiongozi halali na sio, sina chuki binafsi na yeye, na nimefuta kwamba sina chuki. Mimi ndio nimemteua, nimemchagua, nimembariki, lakini ameenda kuharibu kwenye baraza kuu. Kwa hivyo mimi kama mimi mpaka na sasa hivi sina chuki na mtu yeyote boma la Uwavi. Kwa wale wote waliodanganywa kwenye vikundi, boma la Uwavi sio ya vikundi, ni boma kamili. Toka mwanzo hatushiriki vikao na wanawake boma. Kwa hivyo Kalanga kama Kalanga amepotosha watu.
Kuna choo Kalanga anachotamba nacho sasa, ile choo inamaanisha nini?
Boma la Uwavi hana mwenyekiti wa boma. Boma la Uwavi tumeikuta haina mwenyekiti, ana Laigwanani. Kwa hivyo watutambui na itatambulika kabisa, amejiwekea mwenyewe. Boma la Uwavi haina mwenyekiti, ana Laigwanani tu. Na ndio ana mamlaka, ndio amepewa mamlaka.
Sasa neno lako la mwisho hasa kwa wananchi wa boma la Wavi kuhusiana na kiongozi wao mpya sasa.
Na watangazia wananchi wetu wa boma la Uwavi kwamba tuungane, tujumuike, tumpe ushirikiano mkubwa tu ili kutatua matatizo yaliyopo ndani ya boma letu la Uwavi. Tushirikiane wote. Kwa wale ambayo walikuwa kwenye vikundi hizo warudi boma, kwenye boma kujenga boma letu.